Kama bado hujasubscribe na ukumbusha, usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti uitwao mnamata. Naam, ndugu zangu, mnamata ipo ya aina nyingi. Kuna mnamata wa mti na minamata ya kutambaa chini. Lakini kama huu kama unavyoona ni mnamata wa mti. Na mnamata huu ndio mnamata ambao jani lake ukilibandika katika nguo basi linakuwa halitoki mpaka ulitoe. Ndio mnamata huu ninaouzungumzia mimi, kama unavyoona hapa nimebandika limekaa. Kwa hiyo hapo kutoka linakuwa kuna ugumu. Huu ndio mnamata ambao mimi nauzungumzia. Na huu ni mnamata wa mti. Kuna minamata ya kutambaa chini kama nilivyoeleza hapo, na madarasa yake nilishawahi kuyatoa. Na tusipoteze muda, naomba tupate faida kadhaa za mti huu wa mnamata. Na faida namba moja ya mti huu wa mnamata ni mvuto wa mapenzi. Naam, kwa wale ambao wanasumbuliwa na masuala ya mapenzi, hivi jamani ndio vitunda vyake pia, na vile vile vinakuwa vina nasanasa katika nguo. Naam, kwa wale ambao wanasumbuliwa na issue za mapenzi, kuna wengine wametelekezwa. Mwingine utakuta anamtaka mwanamke lakini mwanamke anakuwa mgumu mgumu, haelewi swaga. Pia unaweza ukatumia mnamata huu kwa lengo la kumshika mpenzi huyo na asichomoke. Na kama hauko serious naye, kama labda sengine unataka upige tu usepe, basi dawa hii upaswi kuitumia, mshawishi tu kwa maneno hivyo hivyo. Maana ukiitumia dawa hii atakuganda kwelikweli na unaweza ukakimbia mji. Na kama jina lake kama unavyosikia ni mnamata. Na cha kufanya unatakiwa uyachume majani ya mti huu, uyachume majani yake. Ukishachuma majani yake hayo yaanike. Ukishaanika twanga, ukishatwanga pata unga wake. Basi unga huo ndio utautumia katika masuala hayo ya kimapenzi. Utatumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, ila inategemea mwenyewe mwili wako uko vipi. Kama mwili uko freshi, unamaanisha au una nuksi mikosi, basi unaweza ukautumia dawa hii. Mwingine anatumia muda siku moja, kama jioni anaweza akachoma jioni, unashangaa mambo yanakuwa fresh. Mwingine anachoma, yani ndio hivyo, mwingine siku mbili, mwingine mara moja tu na mambo yanakuwa na tiki. Inategemea na mwili wako uko vipi. Kama mwili hauna nuksi mikosi, basi dawa hii inakuwa inashika haraka sana. Lakini kama mwili wako una nuksi mikosi, inabidi kwanza uoge dawa za kusafisha mwili, kisha tumia dawa hii na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo dawa hii inakuwa inaingia mpaka kutaka kumshika mwezio kiganjani. Dawa hii unaweza ukatumia, kitu kikubwa inakuwa inafuata ni manuizo tu, unaweza ukatumia na mambo yakawa vizuri zaidi. Kwa hiyo fanya hivyo, ila usitumie kwa kujaribu kama nilivyosema. Kama unataka kuwa naye kimaisha, unaweza ukatumia kwa kumshawishi ili aweze kukubali. Unaweza ukafanya hivyo na atakupenda zaidi. Lakini vivyo inategemea na manuizo yako. Kama utanuiza kwamba mimi nataka labda sengine nimteke akili nimuendeshe, pia na hivyo hivyo itafuata hivyo. Kwa hiyo inategemea na manuizo yako. Mwingine anaweza kanuiza, bwana mimi nahitaji kwamba huyu mwanamke ambaye ananikataa fulani, mimi ni fulani, anikubalie, anipende, pia anithamini, basi itakuwa kama hivyo. Kwa hiyo atakubalia, atakupenda, atakuthamini, itakuwa vitu kama hivyo. Lakini sasa itakuwa sio eti ile kumuendesha kama unavyodhania labda zingine kila kitu, yani kama mdoleni kumuendesha, yani manuizo. Kama anataka kumuendesha, maana yake manuizo yake inabidi uyafanyie hapo hapo kipindi unatumia dawa. Na kama nataka tu kwa ajili ya kuwa na mahusiano tu na huyo, basi vivyo unaweza ukatumia tu, kwa sababu mimi nataka kuwa na mahusiano naye tu, na ikiwa na mahusiano naye maana yake unaweza ukaishi pamoja, ila mtaishi kawaida tu, inawezekana kama wanavyoishi watu wengine, ila mahaba anaweza kaongezeka kidogo, lakini sasa inakuwa sio ile labda kumshika kiganjani, no, hiyo mpaka unuizie. Naam, tuende haraka haraka. Faida ya pili, hii dawa ni mvuto wa biashara, na kwa wale ambao wenye changamoto hizo za kibiashara. Kwa hiyo majani yake hayo ndio utatumia katika issue za biashara. Majani yake hayo manake ukishatengeneza ametoka unga, ndio utatumia katika kuchoma katika issue za kibiashara. Katika uchomaji sio lazima mpaka uchomee eneo la biashara. Hata nyumbani unaweza ukachomea na mambo yakawa mazuri, kwani dawa hii inafuata ni manuizo tu. Na kuchoma unaweza ukachomea ndani, nje, popote tu. Wengine wanauliza unachomea wapi? Popote tu. Weka moto wako kama kwenye kifuu, kama kwenye kitezo, na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumia kwa uwezo wake na imani, mambo yatakuwa mazuri. Naam, katika kipengele cha biashara hapo mimi natoka, ila kuna wengine wanakuwa biashara zao inakuwa za kutembeza. Yani hawana duka. Vile vile unaweza ukatumia hii, inafuata manuizo tu. Unaweza ukatumia hata biashara yako ya kutembeza, manuizo tu ndio inakuwa inafuata na mambo yanakatiki kama kawaida. Yeah. Na pia vile vile kuna ndugu zangu wengine utakuta wana certificate zao na wana apply kazi sehemu tofauti tofauti. Utakuta wana apply lakini wanakosa, wana apply wanakosa, wana apply wanakosa. Hapo ni mawili. Mwingine utakuta na nuksi mikosi, kwa sababu zaidi sisi Waswahili kuna ile kitu yani mtoto wa fulani sitaki apate. Kwa hiyo ana mtu utakuta anakuchezesha, anakufanyia mipango vitu kama hivi. Kwa hiyo kila sehemu utapoenda kuomba wapi, kila utapoenda kuomba wapi, kumbe umeshachezeshwa. Mtoto wa fulani apate. Kwa hiyo wote ataka muendelee kuwa na hali ile ile kama ya omba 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 omba, kama kudanga kudanga, vitu kama hivyo. Umeona? Sasa cha kufanya mwingine anakuwa kashakufunga. Kwa hiyo kama kashakufunga, inatakiwa hapo uoge dawa kwa ajili ya kusafisha mwili na kwa ajili ya kujifungua. Kwa hiyo kitu kikubwa hapo, kama utazioga wewe mwenyewe kama bahati yako, ila kujifungua inabidi ujifungue. Maana yake ukishatumia hizo dawa kwa ajili ya kusafisha mwili, unatakiwa ujifungue. Kujifungua, unajifungua vipi? Maana yake yani inatakiwa na zile kamba kama mfano za ukindu, kamba za mlala zile unakuwa unazifunga 7, kisha zile unatia katika dawa yako. Mfano labda unaenda kuoga labda kivumbasi kile unachanganya kwenye, unatia katika maji yale yale ya kivumbasi, alafu zile kamba maana yake ushazifunga ni kama ile chapa ile ya ukimwi, ile dude la ukimwi, yani imefunga hivi, yani kama mfano ule, kwa sababu ukishika huku na huku unakuwa ukivuta inakuwa inaachia. Kwa hiyo yani unafunga kwa kutegesha, baadaye sasa utavuta zile, utashika mkono mwili, utashika huku na utashika huku, utapachua pachu, ndio afanya hivyo, ndio mambo yanakuwa yashaondoka hapo. Baada ya hapo, manake hata nyota yako itakuwa ishafufuka, unaweza ukaenda kuapply kufanya vyovyote, inawezekana mambo yakawa safi. Na kama utatumia dawa hii kwa lengo la kupata kazi chapuchapu, unaweza ukatumia na mambo yakawa fresh. Apply sehemu, kama usha apply na utamajibu chapuchapu, unaweza ukatumia. Na kuna wengine ambao wanahitaji upendo kazini. Wapo tu wao ambao wanahitaji upendo kazini, kupendwa, kusikilizwa, kuthaminiwa, kupandishwa cheo. Hapa katika kupandishwa cheo, kuthaminiwa, labda tuchukue kupandishwa cheo, unatakiwa uwe na majina, uyajue majina ya bosi, ndio utanuiza kwamba mimi fulani bin fulani, nia na madhumuni yangu ya kutumia dawa hii nahitaji, unataja jina la bosi fulani bin fulani, nipende zaidi, nikubalike zaidi, nionekane zaidi, na nibadilishie hiki kitengo alichoniweka, aniweke katika kitengo kilichokuwa cha juu juu. Kwa hiyo utashangaa mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo na mambo yakawa fresh, ukabadilishiwa hiyo kazi. Naam, kuna wengine wanahitaji kusikilizwa. Kusikilizwa, kukidhiwa haja. Maana kukidhiwa haja, chochote unachohitaji huwe unakipata. Kwa kukidhiwa haja, maana yake mwingine sengine unaweza ukaenda kumkopa, wengine ndugu sehemu kaenda kukopa mkopo, wengine udalali, ndio madalali utakuta unakuwa na nguvu zaidi kwa ajili ya mambo hayo. Kwa hiyo cha kufanya tumia dawa hiyo kwa kuchoma, kwa kunuiza, na itafanya kazi. Kama dalali basi utashangaa ukimpeleka mteja katika saiti kiwanja, hata kama kikiwa bondeni, basi unamwambia hapa bana, hapa maji hapa, hapa hakuna, hapa mivua kwanza sasa hivi yenyewe iko wapi, hapa freshi. Basi mtu utashangaa anatoa pesa yake ananunua. Nyinyi mkishaandikishana, mkishachukua chenu, mkishasepa, baadaye sasa ndo nimenunua bondeni, au watu wanamwambia pale bondeni hii, kutoka anakuja kustuka wakati watu mshasepa na pesa. Au mtu unawezekana ukataka kupatana naye labda sengine hapa milioni 2 na anakuwa achomoe, basi sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo utakuta sengine ya muuzaji ya kwake labda sengine 800,000, ile nyingine yote inakuwa ya kwenu kwa makubaliano. Lakini kama wanavyofanya sasa hivi utakuta madalali ndo anaendelea zaidi, lakini ule muuzaji anadidimia. Kwa hiyo kwa mfumo huo unaweza ukatumia dawa hii pia, unaweza ukatumia hivyo. Kwa hiyo kuna wengine utakuta naomba pesa labda kwa ndugu. Kuna ndugu wengine utakuta na maisha mazuri, lakini kuwasaidia wadogo zao utakuta wagumu. Kwa hiyo utakuta ukimwomba pesa wapi? Ukitumia dawa hii utashangaa unatumia tu, unataja jina lako, unanuiza jina la huyo ndugu yako ambaye mgumu mgumu kutoa pesa, basi utashangaa tu mambo yanakuwa fresh. Pesa yoyote ambaye bwana anaweza akakupigia Mwenyezi bwana, njoo chukua ile pesa, anakuwa anakugea vitu kama hivyo. Lakini dawa hii ukitaka ikae mwilini zaidi, mwili wako usiwe na nuksi mikosi, utanuiza tu kwamba hii dawa mimi natumia dawa hii, nahitaji niwe na mvuto wa kupendwa, kuthaminiwa, kusikilizwa, kukidhiwa haja zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia unaweza ukatumia hivyo kwa kipengele hiko na mambo yakawa mazuri zaidi. Kwa hiyo mvuto huo sasa utakuwa nao mwilini. Na ila mvuto huo utapotea kipindi ambacho utazivagaa tena nuksi mikosi, au mtu kama atakuchezesha, ataichezea nyota yako. Kwa hiyo na mvuto utakuwa utapotea. Mwingine anajiuliza, ili mvuto usipotee nifanyaje? Hapo sasa ndo naingia kabisa kiasili zaidi kwa wale ambao wanaopiga makinga, ndio yale yanakuwa yanazuia. Na kinga zingine vile vile ukipigwa makombola ambayo makubwa makubwa utakuta legevu, yani utakuta inalegea, mwisho wa siku makombola yanapenya. Inategemea na mzigo, kwa sababu kinga ya shilingi 20,000 afu utakuta mtu anakutupia mzigo wa 100,000. Umeona balaa hapo. Kwa hiyo atapiga mara ya kwanza hii itanesanesa itanesanesa, kijoto joto utakisikia, italegea ile. Utakuta anapiga mara ya pili nataka kupenya, italegea, mara ya tatu imo. Kwa vitu kama hivyo. Ya ndugu zangu, mimi sina mengi zaidi, bali inaishia hapa. Kwa wale wenye maswali zaidi, basi unaweza ukatoa maoni yako hapo chini, nikakupa namba ya WhatsApp. Kwa wale ambao hawajauona vizuri zaidi, unaweza ukatoa maoni hapo chini nikakupa namba ya WhatsApp. Na vile vile kama wengine ambao hawajauelewa zaidi, pia vile vile unaweza ukatoa maoni nikakupa namba ya WhatsApp nikarekodi voice pia. Naam, Ramadhani tena hii. Kama tunachanganya sehemu maneno, mnisamehe kwa sababu na mimi ni binadamu na tuko katika mwezi wa ibada. Lakini hii ni kazi zetu jamani, sio eti mpo katika ibada kutaja sijui masuala unaotumia kwenye mapenzi, sijui kumshika mtu. Hii ni wajibu kwa sababu ni kazi ambazo sometimes mtu akija ofisini ndo kazi ambazo zinazotuweka mjini. Ya, asante sana.